Oh, haleluya. Salama kwangu Bwana. Haleluya Yesu, umeniweka kuwa salama mpaka leo kwa damu yako.
Hello, habari zenu. Kwa majina naitwa Jkeys. Karibu leo kujifunza kinanda sehemu yetu ya kwanza kabisa, na naamini utabarikiwa na kila utakachokiona kifanyie mazoezi kila siku kila siku, ndivyo utakavyoweza kujua kupiga kinanda kwa urahisi. Tutatumia muda wa wiki 3 tu na utakuwa umeshajua kupiga kinanda chako kabisa. Asanteni. Aha, sasa tunaenda kuanza kujifunza kinanda chetu kwenye ufunguo C. Ufunguo C ni button mbili nyeusi ya nyuma yake, hiyo ndo button, hiyo ndo ufunguo C. Kwa hiyo funguo C itakayofuata inaitwa funguo D, itakayofuata inaitwa funguo E, itakayofuata inaitwa funguo F, inayofuata inaitwa funguo G, inayofuata inaitwa funguo A, inayofuata inaitwa funguo B na inayofuata inaitwa funguo C. Sasa ili kuweza kujua kupiga major scale ya hiyo funguo kwenye mkono wa kushoto na mkono wa kulia, nitaenda haraka kwa zaidi kwa sababu nitapita shortcut, sababu itakuwa ndani ya wiki 3 umeshajua kupiga kinanda. Kwenye mkono wa kulia hii ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Kwa hiyo namba 1 nilikwambia funguo C ni button mbili nyeusi ya nyuma yake, hiyo ndo funguo C. Kwa hiyo utaanzia hapo kwenye button ya nyuma, unaweka kidole cha kwanza, unaenda kwenye funguo D, unaenda kwenye funguo E. Unapofika hapa, hiki kinageuka, kinakuja hapa, kinakuja kwenye F, afu unaendelea kawaida, unamaliza hadi ilivyobakia. Pale utakapoishia hapo pia ndo funguo C ilipo. Kwa hiyo unahesabu ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 au 1. Kwa hiyo kwenye mkono wa kushoto hii ndo namba 1 yetu. Kwa hiyo ukikaa hivi kinanda chako, hii ndo namba 1, mkono wa kushoto hii ndo namba 1. Kwa hiyo mkono wa kushoto utapiga, alafu hichi kinaja geuka, kidole kikubwa hichi kinaja kugeuka. Kwa hiyo kulia, kushoto unageuka. Kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do, na kushoto do re mi fa sol la ti do. Asante sana, endelea kufuatilia series hii. Kinachoweza kufuata ni jinsi ya kupiga major scale kwa mikono yote miwili. Asante.